Asifiwe. Shalom, shalom, shalom. Kama kuna mtu anapata shida ya kutupata aseme, lakini naona wengi mnasema mnatupata. Kwa wale ambao wanapata shida, sijui tunawasaidiaje, lakini hebu jaribu wale ambao mnatupata vizuri, mwelekeze wale ambao wanaposti kwamba hawapati sauti. Bwana Yesu awabariki, karibuni sana. Sauti hamna. Jamani, wanaotusikia, anayesema sauti hamna, naamini kuna watu wamekuwa wakitusikia mpaka mnasema na wimbo mmeusikia. Sasa wale ambao hawatusikii, jamani, kama kuna tatizo naomba mtuambie kabla tujaendelea. Maliki, kama kuna tatizo niambie kwenye WhatsApp, kama unanipata utuambie. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema sauti imerudi. Sara anatupata vizuri. Tunawasikia. Asanteni, asanteni sana. Bwana Yesu awabariki sana. Morogoro mnatupata. Aha. Ilikata kwa sekunde na kurudi. Asante kwa ufafanuzi. Sauti inasikika. Jamani, Bwana Yesu awabariki. Tunaingia sasa kwenye maombi yetu ya leo. Asanteni, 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 asanteni. Yes. Naomba sasa tuingie kwenye maombi yetu ya leo. Asanteni, asanteni, asanteni. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, naomba tuanze kwa haraka kwa sababu muda wetu ni mdogo. Tumeshatumia dakika nyingi kidogo na tutaenda haraka. Jana tuliishia mahali fulani tukaachia na assignment. Bwana Yesu awabariki. Naamini kuna watu mmefanyia kazi, wale mlioona ndoto mmepata nafasi pia ya kufanyia kazi yale maeneo ambayo mliota, lakini pia mmepata nafasi pia ya kusoma vile vifungu ambavyo tulikubaliana muvisome. Kama umefanya hivyo, Bwana Yesu akubariki sana. Kuna watu bado hawasikii chochote. Oho. Basi endelea kuombea audio hii, endelea kuombea, endelea kuombea, endelea kuombea. Endeleeni kuombea, na kama ukiendelea kupata tatizo mtatuambia, lakini naamini mambo yatakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni. Basi naomba niseme tu kwamba jana tulikubaliana baadhi ya vitu vya kufanyia kazi, maandiko ya kusoma, na kisha leo tuweze kufanya maombi. Katika maandiko ambayo tulikubaliana, naomba niende moja kwa moja kwenye kumalizia ile raundi ya jana. Naamini Mungu amekubariki sana na umekuwa na nafasi nzuri. Leo ilikuwa public holiday. Kwa hiyo kama kwa namna moja au nyingine ulipata nafasi, basi umefanya maombi yale ya mchana na pengine maombi ya saa 9 na ya jioni. Mungu akubariki sana. Kwa yule ambaye amepata ndoto, amepata maono, amepata ana ushuhuda, ninawashukuru kwa kushare pamoja na sisi. Bwana Yesu awabariki. Kwa wale ambao wanatuombea na wanaombea wengine, Mungu awabariki sana. Na tunawaombea pia, tunawapenda na tunawaombea mno. Labda niseme tu kwamba okay. Labda niseme tu kwamba twende kwenye ajenda za leo. Ziko mbili. Ajenda ya kwanza ni kumalizia raundi ya jana, na kisha baada ya hapo tutaenda kwenye somo la siku ya leo.
Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa ukiendelea kufunga na kufanya maombi haya. Bwana Yesu akutembelee. Kama haujaona ishara, usiwe na wasiwasi, bado siku zipo. Naamini Mungu atakutembelea. Lazima upate ishara, japo ishara ya kukuonyesha kwamba yupo na wewe katika hicho unachokifanya, japo ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maandiko ya jana ambayo tuliacha kuyasoma yalikuwepo kadha wa kadha, na mimi nitasoma machache kwa siku ya leo. Nitasoma ile Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 10, alafu tutaingia kwenye maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha wana wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kwa kuwa walialikwa hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baali Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumu mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumu lake, yule mume wa Israeli na yule mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Bwana Yesu asifiwe. Niishie kwenye mstari huu wa 9, lakini nikupe tu kama umeweza kusoma maandiko kwenye somo letu la jana, kupambana na hizi nguvu za miungu. Mingine tunasoma hii habari ya kitabu cha Hesabu kwamba jinsi gani ambavyo wana wa Israeli walifanya kutegwa kirahisi, kwa sababu watu walianza kushiriki vitu ambavyo sio sawasawa na kanuni za Mungu. Ukiangalia mstari wa kwanza wanasema, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kosa la kwanza. Lakini la pili, kwa kuwa walialikwa hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wana wa Israeli walikuwa wamefika hii sehemu, wakajichanganya, wakaanza kufanya vitu visivyofaa pamoja na watu wa eneo lile. Lakini kibaya zaidi, yani kama haitoshi, wakaalikwa kwenye chakula ambacho walienda kama chakula cha Christmas, kama chakula cha ukoo, kama chakula cha familia, kama chakula cha kumsindikiza rafiki kwenye sherehe za nyumbani kwao. Lakini kitu ambacho kilichokuwa kimetolewa ni kwamba kile chakula kilikuwa kinafanyika kama ibada, ni sadaka ilikuwa imetolewa. Pengine ni mbuzi alichinjwa, ng'ombe walichinjwa, wakawa wanalishwa wale watu kupitia chakula. Kwa hiyo hawa watu wakawasindikiza watu wakaenda kwenye hiyo sherehe, wakala kile chakula, na hizo sadaka zilikuwa zimechinjiwa miungu yao. Yaani hawa watu wa hilo eneo walikuwa na miungu yao, wakachinja wanyama, wakafanya sadaka, wakapika chakula. Wana wa Israeli wakaenda pale, wakala, wakacheza, wakafanya yale waliokuwa wanafanya wale watu. Kusema tu kwamba kama hivi tunavyosema siku hizi kwamba haina shida. Mwishoni ikawa tayari wamejiungamanisha. Mstari wa 3 tunasema ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yote yanaendelea, lakini ukisoma ule mstari wa 9 maandiko yanasema nao waliokufa kwenye hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Kwa hiyo walifanya kuwaeliminate watu wote waliotoka nje ya mstari, ndipo hasira ya Bwana ikakoma. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba miungu Ina mbinu nyingi za kuwabana watu na kuwadanganya watu, kuwaingiza katika taratibu zao. Hawa watu walifanya ka festival tu, ka celebration kama cha sikukuu ambacho wanakutana wakasherekea kitu fulani. Wana wa Israeli wakajichanganya, ikawa tayari imekuwa ni tatizo na tayari wamejiungamanisha na wana wa Israeli wote wakapata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa familia nyingi zinafanya matukio, pamoja na kwamba wewe umeokoka, pengine hauendi, haijalishi, lakini kwa namna moja au nyingine kuna ndugu zako wanajichanganya kule, hasira za miungu zinawaka, Mungu anakasirika kwa sababu umefanya ibada juu ya miungu mingine. Au pengine wewe mwenyewe pamoja na kwamba unamjua Mungu, umeokoka, unasema unamcha Bwana, lakini kuna mahali unaingia unajiungamanisha na madhabahu nyingi zipo za pombe, za uasherati, za ushirikina, za mizimu. Ni vitu vilivyoinuliwa ambavyo vinahitaji utaratibu, vinahitaji celebration. Watu wanafanya birthday ambazo zina mambo ya ajabu ndani yake. Haujui kwa nini anasherehekea huo mwaka, alifanya kitu gani. Wewe unaenda unakula, unakunywa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho yeye anakiworship. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kwa nini nimemention birthday hapa, lakini matukio yako mengi sana ambayo yamebeba vitu nyuma yake. Usipojua mtu ambaye unaenda kusherekea naye, unaweza ukajikuta umeshaingia katika miungu ambayo anaiabudu. Lakini kikubwa ni kwamba, je, unafanya kwa yale ambayo huyajui hayo matukio, je, unafanya maombi au ibada vizuri kumuuliza Roho Mtakatifu akuongoze? Hilo ni la kwako. Lakini kikubwa ni kwamba tuwe makini, tufunguliwe macho, tuwe makini tunavyotembea, tusijikute tunajiuza wenyewe katika madhabahu, tunajipeleka wenyewe kwenye kuchinjwa kwenye madhabahu za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii miungu ipo kwenye jamii na imevaa sura za kujificha na imeweka taratibu ambazo zinaonekana kama ni za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tufanye maombi ya raundi moja, alafu tuta introduce somo la leo, alafu tuweze kusogea mbele. Ninakuomba pale ulipo, kama umefanyia kazi eneo lako, kuna kama tulivyokubaliana jana, umefanya analysis, ukaangalia yale maeneo ambayo unahisi unahitaji kufanyia kazi kulingana na pale Roho Mtakatifu alivyokuongoza kwenye suala la miungu na matambiko au mila na desturi za kule kwenu, vitu ambavyo umekuwa ukivifanya siku hadi siku pasipo kujua, mambo ambayo umekuwa ukiyatii pasipo kujua, yale ambayo unataka ku take action today ya kwamba kuanzia leo sintaendelea nayo tena. Nataka tuombe ili tukutenge katika huo utaratibu, ili Roho Mtakatifu atakutenga na kukupa nguvu ya kusaidia kuanza kuishi maisha ya kufuata kanuni za mbinguni. Ni muhimu sana ili tusiendelee kuchukua tunu zetu tukaziangusha kwenye madhabahu za Ibilisi na kisha tukarudi mbele za Mungu kuomba msaada. Nataka niombe kwa kifupi sana. Wewe ambaye unanisikiliza, ukiweza, kama wewe sio bubu, jitahidi basi nawe uombe pamoja na mimi. Ukiweza, kama sio kiwete unatembea, basi ujitahidi utembee tembee. Nataka tuombe, tujitenge na hichi kitu, tuombee na wale wengine ambao bado hawajafunguliwa katika ile eneo, tuweze kumwomba Mungu aachilie maarifa na hekima ili tusichangamane na vitu ambavyo havitupi utukufu wa Mungu. Yes. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe uketie mahali pa juu sana, tuko mbele zako Bwana siku ya leo.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kusanyiko lako Bwana, maombi ya siku ya leo, naomba uwe pamoja damu yako Bwana, toba, naomba rehema Yesu.
Damu yako inene mema Bwana, damu yako inene mema Mungu uliye hai. Pale ambapo Bwana tumekosea, ninaomba damu yako Yesu inene mema. Pale ambapo tulijihudhurisha katika sadaka ambazo hatukuzifahamu, pale ambapo tulienda kwenye vyakula ambavyo hatukuvijua, pale ambapo tulishiriki katika sherehe ambazo zina miungu mingine nyuma yake Bwana, kwa namna moja au nyingine nafsi zetu zikajihudhurisha na kujiungamanisha na madhabahu hizo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, mahali popote ambapo Mfalme wa amani ulitenda maovu, Bwana, ambapo wewe Bwana, tunaomba rehema, tunaomba
Bwana, kama jinsi wana wa Israeli walivyofanya wakakosea mbele zako, nami Bwana ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyefanya kwa kujua au kwa kutokujua, Yesu akajihudhurisha mahali popote pale katika ukoo wao kwa habari ya kuhudhuria matamasha, matambiko, masherehe, matukio ya familia, mambo ya kila aina.
toba, tunaomba rehema tunaomba rehema mbele zako Yesu. Tunaomba Mfalme ukamsamehe kila mmoja, ukamsamehe kila mmoja e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Yeyote yule ambaye amebeba
E Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo damu yako Yesu ikanene mema, ikafute hiyo laana, ikafute hiyo balaa, ikamtenge na ukoo, ikamtenge na ukoo.
mambo ya ajabu kwenye familia yake, Yesu naomba ukamrehemu, Ukamrehemu. Yesu naomba ukamrehemu. Yesu naomba ukamrehemu, ukampe kibali cha kusikiliza, ukamsikilize Bwana.
Roho zinazomtafuta, miungu ya familia, miungu ya familia inayomsakama, inayomwandama, in the name of Jesus, ninaamuru damu ya Yesu ipite, ipite kwenye huo mkataba.
Chochote alichofanya mtu huyu kikaziba masikio yako Bwana, kikaziba masikio yako leo. Yesu ninaomba ukapate kumrehemu, ukapate kumrehemu, ukapate kumrehemu na kumfungua, ukapate kumweka huru, huru kweli kweli, huru kweli kweli, huru kweli kweli, katika jina la Yesu.
Mkataba umeandika jina lake, mkataba umeandika mahudhurio yake. Nafuta kwa damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu kwenye huo mkataba wa kuzimu, kwenye hiyo listi ya kuzimu, natoa jina lake. Damu ya Yesu inafuta hiyo damu, ikifuta hauwezi kuandika tena. Kwa jina la Yesu namng'oa kwenye madhabahu za familia, namng'oa kwenye madhabahu za ukoo.
Ndiyo Bwana, mweke huru mwanangu, huru mwanangu, katika jina la Yesu. Wewe peke yako ndio kumweka huru, wewe peke yako unaweza kumweka huru katika jina la Yesu.
Mizimu mwachie mwana wa Mungu, mizimu ya kuzimu waachie watu wa mwabudu Bwana. Mizimu unayotaka kuabudiwa, mizimu unayotaka kuabudiwa, kwa jina la Yesu leo ninamtenga mtu huyu, namtenga mama huyu, namtenga baba huyu kwa jina la Yesu.
Oh, katika jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, Mungu wa Nazareti. Yes, yes, yes.
Kijana, dada, katika jina la Yesu na kutenga na kila roho za kuzimu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Hiyo mizimu inayovaa sura za mababu, mizimu inayovaa sura za ndugu, kwa jina la Yesu hauna uhalali, hauna uhalali.
Oh, mweke huru mtu huyu, mweke huru mtu huyu, mweke huru mtu huyu, mweke huru mtu huyu katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu inapomnunua mtu inanunua kila kitu. Hauwezi kumiliki tena, hauwezi kumiliki tena kwa jina la Yesu.
Vifungo vyote alivyookota, unajisi aliyopata, atakasike sasa katika jina la Yesu.
Umemweka kwenye mateso. Watu wamevaliwa na roho za mateso, roho za uzinzi, roho za ulevi, roho za uharibifu, roho za kurudi nyuma kiroho.
Atakasike unajisi, atakasike unajisi, atakasike unajisi, atakasike unajisi wote katika jina la Yesu.
Kumbe ni nyinyi mizimu, kumbe ni nyinyi mizimu, kumbe ni nyinyi miungu, katika jina la Yesu. Wakati mwingine amejudhurisha mahali fulani, akavaliwa na maroho mengine, kwa jina la Yesu.
Oh, yes, yes,
Madhabahu nyingine zinaficha siri, zinaficha siri, zinatumia jina la Yesu, lakini nyuma iko miungu mingine.
yes, yes.
Kwa jina la Yesu, maneno yaliyoachiliwa kutoka kwenye madhabahu, achia watu hawa, nafuta nafuta huo unabii wa uongo, nafuta hayo maneno ya kuachiliwa, nafuta hizo sadaka zinazomtafuta mtu huyu, zimemfanya asipige hatua, zimemfanya endelee kuwa mchafu.
Leo ninawaachia watu hao, ninawaachia watu hao, ninawaachia watu hao. Yeyote aliyepandikizwa roho kutoka katika madhabahu zisizo za kimungu, leo anawekwa huru. Yeyote aliyefungwa kwa pesa zake mwenyewe, kwa sadaka zake mwenyewe, leo anafunguliwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamtenga kutoka kwenye hizo madhabahu, madhabahu za kuzimu, sura tofauti tofauti za madhabahu zinazotumika, viringe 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 vya Mwanza, viringe vya Mwanza, mizimu ya Mwanza, achia watu hawa, achia watu hawa, mizimu ya Kilimanjaro, mizimu ya Mbeya, kwa jina la Yesu, makabila yote Tanzania, achia watu hawa katika jina la Yesu.
Yeyote aliyefungwa kwa kujitoa kwake mwenyewe, leo anafunguliwa, leo anafunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wote wawekwe huru, watu wote wawekwe huru, watu wote wawekwe huru katika jina la Yesu.
Napitisha damu ya Yesu, ukuta wa damu ya Yesu, ring of fire, kwa jina la Yesu.
Wewe Bwana uliyekuja kwa kila kabila, kwa kila ukoo, kwa kila familia, watembelee watu hawa Bwana, watembelee watu hawa Bwana, watembelee watu hawa Bwana, katika jina la Yesu.
Hauna uhalali juu ya watu hawa, hauna uhalali juu ya watu hawa. Yesu ndio aliyenunua watu wa kila kabila na kila lugha na kila taifa kwa jina la Yesu. Damu yake ililipa, kwa damu yake alimnunulia Mungu watu wote hawa.
Asiwepo yeyote atakayeachwa katika maombi haya, asiwepo yeyote atakayepungukiwa katika maombi haya, asiwepo yeyote
Natangaza uhuru wao, natangaza uhuru wao, wamwabudu Bwana aliye hai, wamwabudu Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Achieni ufahamu, achieni ufahamu, wakafunguliwe maeneo, wakaone yale maeneo, wakaone wa yale maeneo kwa jina la Yesu.
atakayekosa kuona kwenye maombi.
Na wale ambao wameinua sadaka zao kwa ajili ya kutoa mbele za Mungu aliye hai kwa sababu ya kazi hii chafu, kwa jina la Yesu natakasa sadaka yao, natakasa sadaka yao kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Bwana, yes, zao kazitakase dhabihu zao Bwana.
Nageuza hiyo sadaka kutoka kuwa fedha na kuwa sadaka iliyo kamili mbele za Mungu aliye hai itakapotolewa mahali popote pale kwa ajili ya kazi ya Yesu aliye hai, kwa ajili ya upendo wa Yesu aliyofundisha.
Yes, ndiyo, katika jina la Yesu, kwa utukufu wako Bwana. Yes,
Ninakuomba Bwana, itakapotumika Yesu ukamtenga huyu mtu na kila biashara na kila sadaka iliyotolewa na kila transaction iliyofanyika kuzimu na kila connection yote iliyofanyika mahali popote, iwe kwa waganga, iwe kwa wachawi, iwe kwa mizimu, iwe mahali popote pa ushirikina, iwe sehemu yoyote ile, baharini, angani au kwenye makaburi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
katika jina la Yesu. Yes,
Moto wa Bwana ukapite kwenye utosi wa mtu huyu, kwenye utosi wa mtu huyu, katika jina la Yesu.
yes.
Hapo uliposimama na kuomba tu, utulie, useme maneno haya. Kama unaweza useme Bwana Yesu, weka mkono wako wa kulia juu, sema Bwana Yesu, naja kwako, naomba unisamehe, naomba unitakase. Kuna mahali nilikosea, nikajiungamanisha na madhabahu nyingine, nikaabudu miungu mingine pasipo kujua, pasipo kujua ama kwa kujua. Naomba rehema zako, damu yako ikapite, wasiwe na uhalali na mimi Bwana, wasinimiliki tena, wasimiliki biashara yangu tena, wasimiliki ufahamu wangu tena, wasimiliki shule yangu tena, wasimiliki elimu yangu tena, wasimiliki fedha na uchumi wangu tena, wasimiliki ndoa yangu, Wasimiliki watoto wangu. Kwa jina la Yesu ninaomba Bwana Yesu uliye hai, wewe unimiliki kwenye kila kitu. Nimiliki wewe Bwana, nitawale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ewe Yesu uliye hai, ninaomba damu yako inivushe leo. Usiku wa leo navuka na watoto wangu, navuka na mali zangu, navuka na karama zangu, navuka na calling yangu, navuka na kila kitu ambacho Bwana alichonipatia, kama jinsi wana wa Israeli walivyovuka bahari ya Shamu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Bwana Yesu awabariki. Sasa naomba tutulie tufanye part 2 ya somo letu haraka haraka. Utaendelea na haya maombi kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Uombee yale maeneo ambayo Mungu anahitaji uweze kuyafanyia kazi. Kama uliota ndoto, basi ujue kwamba kuna eneo ambalo Mungu anataka ulifanyie kazi. Unaweza kuendelea kumsihi Mungu akufunulie zaidi na kuonyeshe nini unatakiwa ukifanyie kazi. Cha kwanza ni rehema. Cha pili, unasikia mwongozo wa kuacha hivyo vitu na kuvikwepa ili usiendelee kuvifanya tena. Bwana Yesu awabariki. Wabariki, wabariki sana, wabariki sana. Amen, amen. Sasa leo tuko siku ya 10, hongereni. Na kichwa cha habari cha somo kinasema roho ya Hamani na Balaamu lazima zife kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba utulie, tulia, nitembee haraka sana alafu tutaelewana. Bwana Yesu awabariki sana. Yes, kwenye mwongozo wetu kuna maelezo yanasema Hamani na Balaamu wanaonekana kwenye maandiko kama maadui wa watu wa Mungu. Tabia kubwa za hawa watu ni kwamba walifanya mambo mabaya juu ya watu wa Mungu waziwazi. Yaani hawa ni watu ambao wana kisasi au wana hasira au wanatengeneza mitego na watu wa Mungu. Na huwa wanafanya mambo haya waziwazi. Hizi roho ziko makazini, ziko maofisini, ziko majumbani, ziko kila mahali. Baada ya maelezo haya utaelewa tu jinsi ambavyo zimetapakaa. Kiendelea pointi nyingine wanasema wanawakilisha mamlaka na utawala wa ufalme wa giza. Roho hizi ziwapo mahali utaona watu wanataka kuharibu maisha yako tu na hakuna anayekutetea. Hizi roho zinakuwa zina mamlaka fulani. Okay, ukiendelea pointi nyingine inasema hizi roho zinaachilia nguvu ambayo inabadili hali ya mahali na juu ya watu waliobarikiwa na Mungu ili kutengeneza laana, balaa na kutokufanikiwa. Na nimeweka mstari pale wa Esther 3:6 unasema akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Nitakupeleka kwenye maandiko kidogo, lakini nataka nikujengee point kwamba hii roho ya Hamani na Balaam ni roho ambayo inafanya kazi na mifumo. Inajua kumasquerade kwenye mifumo, inajua kuutilize mifumo. Yaani kama ni uongozi, ni bosi, ni ofisini, inacheza na utawala. Alafu ina kueliminate hasa wale watu ambao ni watu wa Mungu. Inawahi mbele, inakamata watawala, alafu wanaanza kuamua against you. Sasa baada ya hapa kuna vitu utaviombea, utaona vikibadilika. Kuna vitu labda umekuwa upandishwi cheo, kuna mambo hayaendi vizuri kazini kwako, lakini kuna namna ambavyo hizi roho zimezunguka zikakamata watu ambao ni mabosi wako, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo zilizunguka zikakamata watawala kwa ajili ya kumeliminate mtu ambaye ni mtu wa Mungu. Pointi nyingine nasema watu waliobarikiwa na Mungu huwa ibilisi anapata shida sana kuwaangusha, na huwa anatumia mtego. Kwa hiyo maelezo anasema ni lazima ageuze zile baraka ziwe laana kwanza, ndipo aweze kumzuru huyo mtu. Kwa lazima atafute huyu mtu kulaaniwa kwanza au kupata unajis, ndipo aweze kujua jinsi ya kumwataki katika ulimwengu wa roho. Na kuna watu wanaenda kwa waganga, wanauliza kumloga mtu fulani, wanaambiwa huyu halogeki sasa hivi, nenda rudi baada ya siku 7 tumwangalie tena, anakuwa yuko righteous. Kwa hiyo wakirudi tena wakiangalia wakaona bado amesimama, wanasema baada ya siku 21. Wakati huo wanaangalia udhaifu wake, wanasema huyu labda tumuinulie roho ya zinaa, akianguka within this period ndipo ambapo tunaweza tukampata.
Kwa hiyo pointi nyingine ya mwisho pale nasema, unapoomba kwa bidii sana kwa kushindana, wale walioandaliwa kukulaani wanashindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo nataka nichambue kidogo sana kuhusiana na Balaamu. Watu wengi hawamjui Balaamu, lakini ukitaka kusoma kwenye Agano Jipya kwa haraka sana, Agano Jipya amezungumzwa mahali kadha wa kadha. Petro wa kwanza, haya maandiko hayako katika mwongozo, lakini unaweza ukachukua kama unaandika mahali. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 inasema, wakiacha njia iliyonyooka wakapotea, wakifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori aliyependa ujira wa udhalimu. Aliyependa ujira wa udhalimu. Yuda 1:11 inasema, Yuda 1:11, Yuda 1:11. Ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Ufunuo 2:14. Na kujengea tu msingi hapo, ni eneo la muhimu sana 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 sana. Na kujengea msingi, Ufunuo 2:14 inasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wavile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumetoka kusoma Hesabu 25 kwa habari ya miungu, lakini wana wa Israeli walifanyiwa fitna, walifanyiwa hila. Kuna nabii mmoja alifanya hila, akatoa mafundisho kwa huyu mfalme ili atengeneze mtego wa karamu, ili wakila ile karamu waweze kujiungamanisha na hiyo madhabahu ya miungu mingine, ndio wafanye dhambi. Wakishafanya dhambi, ndio yatokee mambo ya wao kuweza kutawaliwa na huyu mfalme wa Moabu. Kwa hiyo kama wewe ni msomaji Biblia vizuri, nitakushauri usome vizuri hizi sura nitakazokuwa nazitaja. Zitakusaidia sana. Yaani ilikuwa ni ngumu kuwaloga wana wa Israeli, ni ngumu kuwatawala, ni ngumu pia kuwaonea. Kwa hiyo huyu mfalme wa Moabu akamtafuta nabii ambaye alikuwa anaitwa Balaamu. Akataka mtabirie siri ya jinsi ambavyo anaweza kuwatawala hawa watu. Kwa hiyo akampa fedha na akatamani kumhonga fedha nyingi ili aweze kumtabiria siri za kusababisha hawa watu waweze kutawalika. Kwa sababu aliwaangalia akaona hawa watu wanafanikiwa sana na wana nguvu za Mungu. Akataka ajue jinsi ya kuweza kuwaingilia. Na baada ya sura hizi ninazozisoma utagundua Balaamu aliacha kumsikiliza Mungu akafanya tofauti kwa sababu alipewa hela. Baada ya hapo kilichotokea ndicho hichi ambacho tunachokiona kwamba wana wa Israeli walitegwa, lakini pia Balaamu aliondoka kuwa nabii wa Mungu akaanza kuwa referred kama mtu aliyeasi. Yaani ni manabii kama manabii wengine ambao wanatakiwa wasikilize sauti ya Mungu, wamwambie mtu kweli, lakini badala yake wanaamua kulazimisha unabii kwa sababu wanapewa hela ili waweze kutoa unabii ulio sawa sawa. Ndio mafundisho ya Balaamu. Kama ukimsikia Balaamu, ndio wanasema ni mafundisho ya nabii aliyepotoka, anayetumia ujira wa aibu au ujira wa udhalimu ili aweze kutoa unabii kwa kumfaidisha mtu au kwa kumfeva mtu. Nitaomba uangalie Hesabu 22:2 kuanzia 22, sura yote 22 kama utapata muda, lakini nakusomea mistari michache ya mwanzo kukujengea msingi uweze kuona connection. Nasema hivi, na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, na kwa kuwa walikuwa wengi, Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Peori hata Pethori aliyo kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi.
Mstari wa 6 nitaishia kwenye hii chapter hii inasema, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Kwa hiyo kuna watu hata kwenye familia wanaona una nguvu fulani ya kiroho, una nyota fulani ya kiroho, wanatafuta mganga ambaye anakuja, wanafanya dhabihu ili wakulaani au ili wakufanyie uharibifu. Na hata kwenye mazingira yako ya kazi, wewe ni bosi, umegombana tu na mtu mdogo, anafanya mchezo huu, au mtu anataka cheo chako, anafanya mchezo huu. Kwa hiyo anatoa dhabihu, anamtafuta mtu amtengenezee, tuseme kama vile ni laana, yani tuseme akuloge. Sasa yeye alikuwa anamwendea nabii, anataka aje amlaanie mtu, watu wale. Anasema labda nitaweza tupate, nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlanie hulaaniwa. Kwa hiyo Balaki anamtaka Balaamu amsaidie kuwalaani wana wa Israeli, kwa sababu anajua kwamba akimlaani mtu analaaniwa, akimbariki mtu anabarikiwa. Kwa kuna watu wanasomaga mambo ya ibada, madua, manini, yani just kutengeneza mazingira ya mtu, kama mtu amekutendea ubaya unamnenea ubaya na kadhalika. Sasa kuna wishes humo ndani ya hizo ibada ambazo nyingine zinakuwa na nguvu kama hizi ambazo tunazoziona hapa. Lakini naruka kutoka hiyo Hesabu ukiendelea hiyo Hesabu 22 kwa wakati wako utaona jinsi ambavyo Balaamu alikataa, akamwambia siwezi kutabiri kama Mungu hajaniambia. Lakini utaona jinsi ambavyo huyu bwana alitoa fedha nyingi akimshawishi kumwambia njoo unifanyie hii ibada nitakupa fedha. Kwa mfano mstari wa 18 anamwambia, akajibu akamwambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Mungu, la Bwana Mungu wangu, kulipunguza au kuliongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara ya kwanza Balaamu alikataa kata kata, lakini Balaki aliendelea kusisitiza kusisitiza, story inaendelea mpaka kafika mahali ikabidi akubali kwenda. Sasa katika kwenda kuna mambo ya Balaamu na punda, punda aliyewahi kuongea na akatokea malaika. Utasoma hiyo chapter 22, is a very interesting chapter. Na shauri kila mtu ambaye anatamani kujifunza aisome. Sasa baada ya hapo Balaamu akafika akamsihi Mungu, amsihi Balaki atengeneze madhabahu, atoe dhabihu ili aone kama Mungu ataongea. Sasa baada ya attempt zote 23 Hesabu ina summarize, inasema mstari wa kwanza sema Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7. Imagine anataka kupata tu triki moja, anatengeneza madhabahu 7. Maana yake nini? Watu wanaoenda kufanya jambo baya hawahesabu gharama. Anaambiwa lete hiki, lete hiki, lete hiki, anaenda kufanya ili mradi amkomoe tu mtu. Kwa hiyo Balaamu anamwambia tengeneza madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7. Yaani ng'ombe 7 na kondoo waume 7. Yaani vyote vikae juu ya madhabahu 7 each kwa ajili ya kudili na kitu kimoja. Soma chapter 23, ni very interesting. Sababu ndio tunakopata Hesabu 23 23, hakuna uchawi wala uganga, lakini someni story hii vizuri kama unajifunza, itakujenga sana. Sasa nitaruka mstari wa 24, chapter 24 Hesabu. Balaamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Kwa hiyo pale Balaamu chapter 23, Balaamu alijaribu kumwomba Mungu na hizi madhabahu zilijengwa mara kadhaa, I think mara tatu or so, Mungu akiwa hataki kutoa neno kwa ajili ya kulaani Israel. Akakataa kata kata, lakini Balaki ambaye ni mfalme akawa anasisitiza, akatoa dhabihu nyingine. Akasema twende sehemu nyingine, pengine kwenye mlima huu Mungu haongei, twende kwa mganga mwingine, twende sehemu nyingine. Wakatengeneza tena madhabahu. Akapanda tena Balaamu akaomba, Mungu akajibu kwamba hawa watu hawezi kulaaniwa. Akaenda sehemu nyingine mara kadhaa, ana persist tu Balaki. Lengo lake ni kwamba apate namna ya kuwadhuru wana wa Israeli, aweze kuwatawala, power, apate kuwatawala wasije Wakachukua lile eneo. Aliwaona wana nguvu, aliwaona wana elimu, aliwaona wana maarifa. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unajitokea tu kipendwa uko tu sawa, watu wanakuuliza umesoma wapi, wanakucheki, wanaona una nguvu kiroho, wanasema huyu kwa kibali alichonacho hatumwezi hapa ofisini, ama mimi simwezi hapa ofisini. Kwa hiyo anaenda kutafuta nguvu za kwenda kuuliza sehemu kadha wa kadha, kama jinsi tunavyoona yanaendelea huku mambo ya Balaki na Balaamu. Kwa hiyo mwisho utaangalia ile Hesabu 25 pia. Chapter hizi ni fupi sana, penda kuzisoma. Biblia pia itakusaidia kuelewa jinsi ya kutembea kama katika maarifa. Mstari wa kwanza tunachukua kila kwenye chapter 25 unasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Tulimetoka kuisoma. Kwa hiyo ina maana huu mtiririko kuanzia chapter 22 ni strategy. Ni strategy ambayo mtu anasuka tu litokee jambo halijatokea. Kwa chapter 22 anasuka, ni underground background work. 23, 24, hizi chapter zinaonyesha conversation ambayo ni background, ni effort ambayo inafanyika underground, haijafikia kutoa matokeo. Chapter 25 ndio inayotoa result za kwamba wana wa Israeli wakaanza kuzini. Sasa kazi iliyofanyika ni kubwa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mume alikuwa ni mzuri, anakupenda, anaishi na wewe vizuri, anaomba, anasali. Kazi imefanyika na watu, we ghafla ameanza kuwa na wanawake wengine. Au mwanamke alikuwa anapenda ndoa yake, ghafla baada ya muda ameanza. Usidhanie ni bahati mbaya. Kuna watu wamemchezea kwa muda mrefu. Kama ni mtu anayeabudu vizuri, wamemchezea kwa muda mrefu. Wametafuta eneo la kuingilia, wametafuta weakest point yake, waka-exploit, wakatengeneza tego, wakakisha ameingia amenasa, kama ni hasira, kama ni chuki, kama ni kisasi, vitu ambavyo vinaonekana vidogo, lakini wakaweza kumpata, ndio wakamwekea kitu kikubwa. Kwa hiyo baada ya hapo wana wa Israeli wanaanza kuzini. Hawakuwahi kufanya haya mambo na hii jamii, walikuwa na maadili sana, lakini wanaanza kufanya vitu ambavyo havifai, na badala yake wanaendelea, wanaenda kula paka vyakula vya kwenye sadaka za miungu mingine. So tunachokiona hapo, lile lengo la Balaki linatimia, la wana wa Israeli kuwa wanaingia katika mtego wa kuteswa na huu ufalme mwingine, ufalme wa Moabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Israeli wanawakilisha safari ya maisha yetu. Walikuwa wameshatoka Misri, walishaokoka manake. Walishatoka kwenye dini zao za zamani, wakavuka Sham, manake walibatizwa. Wanaenda Kanani, wakapita jangwani, manake changamoto za hapa na pale, vishawishi, majaribu. Ila hapa wakachemsha, na walivyochemsha kwa makosa madogo, ikatokea kwamba wanapata adhabu. Kwa hiyo swala la kwenda la kuokoka ni safari kama ilivyo safari ya wana wa Israeli. Swala ni kwamba ni jinsi gani unavyo maintain, sio ile day one kwamba uliokoka then that's it, it's over. Kwa hiyo unaweza ukafanya dhambi eti kwa sababu umeokoka. Huwezi kuokoka then ukaendelea kutokufuata taratibu za kimungu ukabakia na same entitlement. Yaani huwezi kuwa na entitlement ambayo haifutiki. Kila kitu kina taratibu na kanuni zake. Kwa hiyo hawa walikosea kanuni, wakajikuta wanaanza kuvamiwa na ufalme ambao kimsingi ulikuwa hauwezi kuwa na nguvu juu yao. Sasa ukiendelea huko madhara ni mengi mpaka wakaja kufa watu 20,000 na kitu. Kwa hiyo ni roho ya Balaam. Balaam alijaribu kumuuliza Mungu sana ikashindikana, akageukia jangwani. Maana yake aka cross, akaanza kuuliza kutoka kwenye upande mwingine wa giza. Yaani baada ya kuona Mungu amekataa kata kata kutoa ushirikiano wa jinsi ya kulaani taifa lilobarikiwa, akaenda kutafuta ujanja mwingine kutoka kwenye nguvu za giza, na kwa sababu ya presha ya yule mfalme Balaki ndio ambao iliyomfanya akapokea fedha na akauliza upande mwingine ili amridhishe tu, akampa hizo mbinu ambazo zilisababisha wana wa Israeli wakafanya makosa. Sasa ndio maana Balaam anakuwa ni nabii ambaye amepokea ujira wa dhuluma, ujira usiokuwa mzuri, na ndio maana maandiko yanamrifaa kwenye Agano Jipya kama mtu ambaye njia zake hazikuwa sahihi katika kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini point yetu hapa ni kwamba Balaam Anaweza akawakilisha uganga kwa sababu alienda kuinquire from the darkness. Anaweza akawakilisha uganga leo na uchawi. Balaki anaweza kuwakilisha ufalme wa giza. Wakitaka kukumiliki wewe, wakitaka kukuondoa wewe, wanajaribu kutafuta namna ya kukuloga kwanza, kukutengenezea mazingira ili waweze kukupiga katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inawezekana ni katika kielimu, wanaona huyu ana akili sana, anaweza kwenda mbali. Inaonekana akili alizonazo hizi anaweza kufika kwenye level fulani ya elimu. Tunafanyaje tumstop? Ndio hichi ambacho anachokifanya. Tunafanyaje asiweze kupata watoto? Ndio hicho anachoweza kukifanya. Tunaweza fanyaje asiweze kupata mume? Ndio hicho anachoweza kufanya. Tunawezaje asiweze kupata kipaumbele kule ofisini, asipande cheo, asiwe na maisha mazuri? Ndio hivyo wanaweza kuifanya, na wanavifanya every single day. Kama zamani walifanya chapter 22, chapter 23, 24, zote nazungumzia strategy. Imagine namna gani mtu anaweza kudili na wewe today, hasa akiwa anakuchukia au akiwa anamtishia tu maisha katika eneo la interest zake. Hiyo ni roho ya Balaam. Najaribu kuielezea jinsi ambavyo iko katika mazingira yanayotuzunguka. Maana yake ni mtu anayekuendea kwa mchawi au kwa mganga, sorry, kwa mganga, kwa ushirikina, anachota miguu, anachota chochote kile kutengeneza mazingira ya kukuweka wewe katika mazingira magumu. Now, ukiwa unamjua Mungu kweli, inakuwa ni ngumu sana yeye kufanikiwa kwa sababu you are righteous. Lakini watu wengi hawawezi kuishi katika righteousness. Kwa hiyo mara nyingi wanaangalia udhaifu wako. Kama uko righteous today, umetubu, uko vizuri, wanaangalia udhaifu wako katika maeneo ya maisha yako, wanakufuatilia mpaka 90 days, kukufuatilia kuweza kuona ni eneo lipi una udhaifu, ili ukipata makwazo waweze kuona kwamba sasa umejitenga na uwepo wa Mungu, waweze kufanyia hilo jambo kama walilofanya hapa. Kwa wengi wanapatwa kwenye hasira, wengi wanapatwa kwenye tamaa za mwili, wanacheki wanasema huyu anaonekana na tamaa za mwili, kwa hiyo tumwamshie mwanamke ampe tamaa, then tutamtenga na uwepo wa Mungu. Tumwamshie mwanaume ampe kishawishi, tutamtenga na uwepo wa Mungu. Tumpe shida ya fedha, ataanguka kwenye majaribu, tumtenge na uwepo wa Mungu. Baada ya hapo tuweze kufanya hili jambo. Na wakishafanya wana seal kwamba kuanzia sasa ina maana hii ni strategic, kwamba hawezi kuendelea tena kutusumbua mbele. Kwa hiyo ukija kutubu unajikuta ulishapoteza uhalali wa kitu fulani, kwa sababu ni principles. Na mwisho nizungumzie kwa sababu nazungumzia roho mbili hapa zinatengeneza situation, Balaam na Hamani. Hamani kama tunavyojua ni kwamba alikuwa ni kama akida, kama kiongozi ambaye alikuwa amepewa mamlaka na mfalme na akawa amepandishwa akawa kama vile kiongozi wa viongozi wengine, maakida wengine. Na shida yake ilikuwa ni kuabudiwa. Shida tu hiyo, shida tu hiyo. Kiongozi amepandishwa cheo, watu wanapiga saluti, mtu mmoja apigi saluti. Maana yake nini? Na kufafanulia sasa hivi. Mtu mmoja kwenye ofisi yenu au mahali ulipo anayetoka kwenye upande mwingine ana vitu vyake anavyotaka viheshimiwe na kila mtu, na wewe hauviheshimu. Tabia zake anataka ziheshimiwe na kila mtu, wewe hauziheshimu. Naziona kwenye maofisi, unakuta mabosi wengi wanapenda kuwachezea au kuwashika au kuwadharau au kuwadhalilisha kina mama ili mradi tu, lakini kuna mmoja anasimama anasema mimi hizo vitu sifanyi sababu nimeokoka, inakuwa ni shida. Ama kuna watu wanashawishika kwa sababu ya mazingira fulani na nguvu alionayo kiongozi mmoja au bosi mmoja, anawatumia watu kimakosa, mmoja akikataa anasema atanikoma. Ndicho tunachokiona hapa kwenye Hamani. Anatumia nguvu ya mamlaka kufanya maamuzi juu ya mtu mmoja ambaye hajakubali kuendana na mazingira yale ambayo anataka yafanyike. Kwa hiyo shida hapa pia ni shida ya kusujudia. Na utasoma kitabu kile cha Esther, kizuri sana, kizuri sana, na kuencourage, yani kasome Esther. Mimi nitachukua mistari michache tu ya kupoint out ili uweze kupata highlights. Ya tukipata nafasi kwenye Bible study tutafanya hivi vitu in details. Lakini Esther chapter 3 mstari wa kwanza inasema hivi: baada ya hayo mfalme Ahasuero alimuongezea cheo Hamani bin Hemedata Mwagagi, akampandisha akamweka kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Kwa hiyo kama alikuwa mkuu wa maakida wengine, huyu unaweza kusema kama mkuu wa mkoa, mkuu wa eneo, huyu akawa mkuu wao. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari yake.
Bali Mordekai hakuinama wala hakumsujudia. Hapo tu ndio shida ilipoanza. Hakukubaliana naye kwenye kila anachokifanya. Kuna watu wanaambiwa vitu na viongozi na mabosi wao na watu wa eneo fulani wafanye, hata michango tu unakataa, wanasema huyu tutamkomesha. Kwa hiyo ni roho ya Hamani. Roho ya Hamani. Roho ya Hamani ni mbaya, kwa sababu hata ukisoma maandiko vizuri utakuta Hamani alipopanda cheo ni katika namna ya kushirikiana na mke wake, lakini inaonekana kwamba walifanya mambo ya uganga na ushirikina kupata kumkonvinsi mfalme aweze kumpa hicho cheo. Kwa hiyo nacho ni cheo cha kimazingara fulani hivi. Sasa alivyokuja akakuta nguvu yake inapambana na mtu ambaye hasujudu, ambaye ana Mungu ndani yake, kama jinsi ambavyo unasema nina Yesu, nimeokoka, siwezi kufanya hichi kitu. Kwa hiyo inaanza vita sasa, anaanza kumkomoa. Lakini utaona kwamba akasuka mchezo. Wewe utaenda kusoma, nataka tuingie kwenye maombi, lakini utaona kwamba akasuka mchezo wa kumdhibiti Mordekai, lakini ili amalize Mordekai akatumia kigezo cha kuangalia kabila lote la Israeli ambalo la Wayahudi waliokuwa wamekuwa scattered maeneo mbalimbali, akatafuta namna ya kueliminate. Utasoma hiyo habari. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba inawezekana kwamba ni familia, inawezekana kwamba ni mtu anataka kutawala wewe, lakini anaunganisha jamii yote, anaunganisha familia yenu yote. Ana vita na wewe, anaamua kuunganisha hata ndugu zako, ili mradi tu kwamba asibakishe chochote kile. Na akiona hawezi kuingia kupitia wewe, anaamua kuingia kwa hoja ya familia yenu, au anatafuta chuki na mtu mwingine. Na ndio maana huu mambo ya wachawi, hawezi kumloga mtu bila kutumia nguvu za kwao ama nguvu za majini. Kwa watu wengi wana inquire from the family, hata atumie ugomvi na ndugu au atumie mzizi wa familia kwa ajili ya kuensure kwamba anampata huyo mtu. Kwa hiyo ukiendelea kusoma hapo utagundua chapter 6 ya kitabu cha Esther mstari ule wa kwanza pia anasema usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikononi mfalme Ahasuero. Kwa hiyo kifupi ni kwamba tunaona kwamba Haman alitengeneza skendo, akasema kwamba Mordekai anataka kufanya tukio, kwa hiyo akaandika makosa yale ili Mordekai aweze kupatiwa adhabu ya kuuawa. Na ukiangalia kwamba huu mpango huyu Haman alipanga na mke wake akiwa nyumbani. Akirudi nyumbani anamwambia mke wake, wanaongea, wanapanga. Kwa hiyo inaonekana kama vile mke wake alikuwa ni mastermind au alikuwa na nguvu fulani au alikuwa ndo anaenda mahali fulani anapata vitu. Kwa hiyo anakuja kuvifanya the next day. Kwa hiyo kwenye mazingira yetu ya kazi kuna watu wakienda wanazungumza na watu huko, wanawapa maarifa. Kuna mdada amekuja pale ofisini kwetu, inaonekana na nguvu fulani, nimfanyeje? Kuna mkaka anaonekana yuko smart, ana akili, nimfanyeje? Ukiangalia Haman alishawishi mpaka mfalme akavua pete yake ya muhuri, yani akatoa muhuri wake akampa, akamwambia wewe andika, fanya lolote. Ndio maana hakujua ni nini kinachoenda kufanyika. Baadaye alipogundua aliumia sana kwamba na mkewe Esther yumo kwenye hiyo listi ya watu wa kuuawa. Kwa hiyo ninaeleza tu ndugu uweze kuelewa jinsi ambavyo mitego hii inaendelea, na uwezi kusema kwamba hili ni agano la kale kwa sababu Yesu hakuja kutengua Torati bali kuikamilisha. Kwa hiyo ni mazingira ambayo tunaishi hata today. Na mstari wa mwisho kabisa ni ile hapo hapo Esther sura ya 6 mstari wa 13 nasema, basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia. Umenielewa hapo eh? Ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutaweza bali kuanguka utaanguka mbele yake. Kwa hiyo huyu mama anapiga mahesabu tu, anamwambia wewe sikiza, huko kazini hichi unachokizungumza hiki, huyu mtu ana 1 2 3. Kwa hiyo usipofanya maamuzi haya na haya, basi itakuwa ni ngumu sana. Matokeo yake tunakuwa na watu ambao hawajaenda shule, kwa kifupi, watu ambao hawajaenda shule au michepuko inaongoza ofisi. Namaanisha, yaani unaweza kukuta mtu ambaye ni mfagiaji wa ofisini, lakini anamshauri bosi kufanya maamuzi makubwa juu ya watu ambao yeye kimsingi amechukizana nao tu. Na unashangaa kesho maamuzi yanapita. Hizi ni roho. Kwa hiyo usije ukashangaa ukaona kuna mtu anasikilizwa sana bila sababu yoyote. Wewe mtu ambaye unamfuata Yesu ni kwamba umekosa tu knowledge ya vitu hivi upande wa pili, lakini watu wanavitengeneza, ni scenario. Zikitengenezwa zinakuwa ni situation. Hii roho ikinyanyuka inakuwa ni hali tu ya mahali. Unaenda sehemu, mazingira ya ofisi, unakuta hali iko tu namna fulani, iko tu namna fulani. Kuna watu wanasikilizwa, kuna watu hawasikilizwi. Wewe hata uongeje hausikilizwi, haupati nafasi. Na unaweza ukaja ukazunguka ukitafuta tu na ukimsihi Bwana Yesu sasa hivi atakufunulia vitu vya mazingira uliopo, hata kwenye biashara zako. Unaweza ukakuta kwamba kuna mtu ambaye anakuchukia lakini hapambani nawe moja kwa moja. Anatumia structure ambayo inakutawala wewe, anatumia mwenye nyumba wako, anatumia mahali ambapo unafanyia biashara, anatumia mahali ambapo umeajiriwa, anatumia utaratibu, anatumia kwenye mume wako, kwa mke wako kuweza kufanya ruling. Bwana Yesu akakusaidia usiku wa leo. Kama naeleweka basi naamini unanielewa kama naeleweka. Lakini vinginevyo tutaangalia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atatuendelea kutufundisha zaidi. Ila ni summarize tu kusema hizi roho mbili ni situation ambazo zinaibuka mahali. Ni situation zinazoibuka mahali, zinatumia utawala wa mahali fulani kutengeneza masharti au kutengeneza ugumu juu ya mtu wa Mungu yoyote yule ambaye amesimama mahali pale. Na zote zinatumia upenyo, zinatumia hii ya Haman inatumia zaidi kusingizia, inatumia zaidi kutengeneza kesi za uongo, kutengeneza mashtaka ya uongo, kutengeneza situations za uongo, kutengeneza umbea, kutengeneza fitna, kutengeneza mazingira ambayo wakati mwingine wala wewe haujui nini kimetokea, unashangaa watu washa rule against you. Hujua kwamba kuna roho ziko mahali hapo. Na shida yake ni kuabudiwa, ni mahali fulani walikuambia ufanye ushiriki nao kitu fulani, ukaambia hapana jamani, siwezi kufanya hichi kitu, wasema unajisikia sana kwamba wewe unamjua sana Mungu wako, basi wanaamua kukushughulikia kwa namna moja au nyingine. Hii mifano nimekupa tu, muda hautoshi. Wewe unaweza ukaongezea mifano sasa kwa kulingana na jinsi ambavyo wewe unajua mazingira yako ya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kuomba maombi haya ya ufunguzi. Nitakachokiomba kikubwa sana ni kumwomba Bwana Yesu akufunulie maarifa haya uweze kujua mahali ambapo unahitaji kuiangusha hizi roho. Usipoziangusha hauwezi kutoboa hiyo sehemu. Hauwezi kutoboa hiyo sehemu. Mara nyingi zinakuwa hii mishale haijawekwa kwako. Kwa hiyo ukienda kwenye maombi wewe unaweza ukaona kwamba haupati manifestation kwa sababu it's not on you, lakini kuna bosi wako ambaye amefanyiwa. Kwa hiyo ndio vizuri pia kuombea mazingira ya kazi, kuombea mabosi zetu, kuombea maeneo yetu ya kazi, kuombea makampuni au wherever ile taasisi iliyokuajiri, kwa sababu saa nyingine hizi roho zinaachiliwa kule ili kukuumiza wewe. Kwa hiyo tutaomba Mungu atufungulie, atufunulie maarifa na atupe neema ya kuweza kujua maeneo ya kuweza kuombea, lakini pia tujue jinsi ambavyo tunaweza tukajitabiria baraka mahali petu pa kazi, tukajua jinsi ya kupatawala kama Mordekai alivyokuwa anafanya. Yeye alifunuliwa tu akaamua kufanya utaratibu ule aliofanya ambao ulikuja kuokoa taifa zima la Israel. Ni mtu mmoja alisimama kwenye nafasi yake. Kwa hiyo na wewe simama kwa ajili ya ofisi, ukigundua situation fulani, funga, ingia maombi ya siku kadhaa wewe pekee yako, wala uhitaji kampani ya mtu, kwa sababu kumbuka pale ndio una mkate wewe unaopata. Omba kwa ajili ya watu wote, haina shida, lakini Mungu atafanya mabadiliko makubwa sana pale ambapo unafanyia kazi kwa ajili ya kuweza kuiondoa hiyo roho. Kwa hiyo tabiri pia kwa ajili ya kwa kinywa chako mwenyewe juu ya maisha yako. Na kwa sababu unashindwa kujitamkia baraka, wakati mwingine unajikuta umeamua kukubaliana na hali ile ambayo unapitia. Na katika hizi chapter ndio sehemu ambako tunapata uhalali wa kukataa uchawi na uganga kama unavyojua hii chapter 23. Kwa hiyo tutakataa pia uchawi na uganga unaotumwa kwetu kwa namna yote ile. Na maelekezo ni mengi, utaendelea kuomba siku hii yote inayofuata, haya masaa yanayofuata, ombea. Na ukienda kazini kule, ombea kwa authority, ombea kwa authority. Vunja hizi roho zinakaa kwa watawala wetu, zinakaa mahali fulani, zivunje. Soma kipengele kwa kipengele, tembea kwa mamlaka, omba. Huwezi jua ulitakiwa uwe nani.
Pengine utakiwa uwe mtu fulani pale. Unaenda kanisani unasema sipandi cheo, sinanyanyaswa, lakini hujapatawala pale unapofanyia kazi. Mchungaji hawezi kwenda kule unakofanyia kazi akaenda kuomba. Wakati mwingine ni wewe kutawala pale sehemu. Kwa tembea with authority, tembea with, jitabirie, tamka maneno ya baraka, tamka maneno ya kuvunja hizi roho, na naamini Bwana Yesu atafanya kitu kwenye maisha yako. Muda wetu umeenda, sijui kama tutapata muda wa kuomba vya kutosha, lakini ninaomba tu tuweze kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu akubariki sana. I hope nimeeleweka wapendwa. Natamani sana kueleza kwa lugha rahisi ili tuweze kujua jinsi ya kuweza kuombea. Kwa hiyo nimekuachia assignment, utazifanyia kazi saa 6 mchana kesho. Ukiweza kuomba, cancel mashtaka yote na vitu vyote ambavyo umewahi kupelekwa mahali kwa bosi wako, kwa kiongozi wako, kwa roho ya Haman, ama kwa namna yote ikapelekwa kwenye uganga, uchawi, ushirikina, kwa roho ya Balaamu. Uta cancel saa 6 kesho mchana, ndipo siku inaisha yani during day na night katika siku za kiroho. Kwa hiyo wakati huo mashtaka, mshtaki wetu anapeleka charges. Kwa hiyo faili litakuwa liko wazi. Unaweza kutumia nafasi hiyo kumwambia Yesu as an advocate wako kwamba naomba utumie section ya blood of Jesus ufute hayo mashtaka na hizo record, na baada ya hapo utaona mambo yanaanza kutokea. Lakini tonight what I'm praying ni kwamba Bwana Yesu akufunulie maeneo. As I'm speaking, kuna sehemu umeshaona. Mheshimu Roho Mtakatifu. I tell you, hakuna wokovu mwingine zaidi ya huu. Usitegemee kuna siku utakuja kupewa dozi moja ya kidonge uweze kuwa umepona mambo haya yote. Ni through knowledge and revelation kama hivi zitakazokupa nafasi ya kuondokana na ile. Yes. Yes Bwana. Yes, jamani. Tuingie kwenye maombi sasa. Simama juu. Naomba tuombe. Utumie nguvu kidogo, utumie msisitizo kidogo, kwa sababu haya ni mambo ambayo kadri unavyoomba kwa msisitizo ndivyo ambavyo your spirit being inaweka record. Hata ukilala inakuwa ni rahisi kuweza kupata usikivu. Tuombe, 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 tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana. Tunatumia damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunaachilia mahali popote pale ambapo roho zimeachiliwa kinyume na mapenzi yako e Bwana.
Damu ya Yesu,
Wewe umetufunulia maandiko haya, umetufunulia siri hizi Bwana, siri za kina Balaamu, siri za kina Hamani walizozitumia kuwatawala na kuwatesa watu.
damu yako katika jina la Yesu. Asante kwa kutoa kwa habari ya watesi. Asante kwa ajili ya habari za Bwana.
Hawa ndio waliokuwa wanaitwa watesi Bwana wa watu.
Oh,
Mungu uliye hai, ninaomba ukaachilie damu yako Yesu ikapite kwenye maisha ya kila mmoja.
leo Yesu tuweka mikononi mwako, kama
Yesu, ipite kwenye maisha ya kila mmoja kwa jina lako Yesu Kristo uliye hai.
kila mmoja watoa biashara wanaofanya maombi wengine kwenye kanisa Yesu, angalia pale walipowekewa mitego wakategwa roho dhambi, kila mitego waliowekewa Bwana wakakukosea, kila mitego waliowekewa Yesu, oh, wakapoteza nuru, kila mitego waliowekewa Bwana wakapoteza utukufu wako.
Damu yako Bwana ikafute kila manuizo, kafute kila aina ya techniques alizozitumia Balaamu, roho hii ambayo bado inaishi kwenye maisha ya watu, roho ya Hamani, kwa jina la Yesu tunaachilia damu yako Bwana kwenye maisha ya kila mtu, kwenye jina la kila mtu, kwa damu yako Yesu ukafute mashtaka, ukafute mashtaka, ukafute mashtaka yaliyoachiliwa, ukafute makabidhiano na madhabahu zote za kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Leo katika jina la Yesu ninakuomba, ninakusihi Bwana, ukawahurumie, ukawahurumie katika jina la Yesu, ukawahurumie Bwana. Kila transaction
Ninaomba Bwana ufute kila makubaliano, mapatano, kila aina ya exchange iliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
chawi ambazo zimewaumiza watu hao, ambazo zimewaumiza watu hao katika jina la Yesu. Angalia Bwana, wengine walitegewa usinzi, wengine walitegewa vyakula, wengine walitegewa fedha, wengine walitegewa mfalme kukubariki, wengine walichapwa nyayo zao.
Usiku wa leo ninaomba Bwana ukaachilie neema, neema yako ya kipekee, ukaachilie Bwana ufahamu, ukaachilie ufahamu wa kiroho, watu waone Bwana, watu wagundue Bwana, wafunulie Bwana, tufunulie tuone, tufunulie tuone.
Yesu, wahurumie leo, wahurumie Bwana, wahurumie Bwana.
Yesu ndio kusudi lako, utusaidie.
Wengine mitego na hila imeharibu masomo yao,
Wana wa Israeli walivyokulilia Bwana, uliinua nabii akatamka maneno, akatoa siri nini kilichofanyika Bwana, na ndipo alipotengeneza wakapata kupona katika jina la Yesu.
wengine mambo haya Bwana yameharibu uchumi wao, wengine mambo haya yameharibu kazi zao, wengine mambo haya yameharibu ndoa zao,
Watu wengi wako kwenye mateso Bwana. Mungu, umeliinua neno lako leo, ninakuomba Bwana utusaidie kulifanyia kazi.
In the name of Jesus, katika jina la Yesu, roho ya uzito na ukosefu wa maarifa ikatoke kwenye maisha ya watu.
Wengine mambo haya yameharibu mahusiano yao. Oh, wengine mambo haya yameharibu hatima zao. Wengine mambo haya Bwana yamewafanya wapoteze wapendwa wao.
Ondoa hilo wingu Bwana, ondoa hiyo roho ya kuzimu katika jina la Yesu.
Oh, premature death, premature death, wakapata premature death za wenzi wao, za ndugu zao, za watoto wao.
Kuanzia sasa Bwana ujifunue, ufunue Bwana siri zote zilizofichika katika giza, katika jina la Yesu.
Lakini leo Bwana, vyote vinafichuliwa, vyote vinafichuliwa.
Naomba useme hapo uliposema tu, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya maarifa mazuri. Naomba Bwana, ninapoenda kuianza siku hii, upako wako utembee na mimi, ufahamu wako utembee na mimi, nikapate kuyajua maandiko, nikapate kuona maadui zangu, nikapate kuona walikonitega. Yesu, nipe kutambua na unipe Bwana kufanyia kazi kwa jina la Yesu. Naalika uwezo wa Roho wako Mtakatifu ukanifunike. Naalika damu yako Bwana ikanikomboe, ikomboe nyumba yangu, ikomboe ufahamu wangu, ikomboe ndoa yangu, ikomboe kazi yangu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Yes, nataka tuombe sasa raundi ya mwisho tumalize. Simama tu, simama tu hapo ulipo, endelea kusimama. Tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu, sante Bwana kwa neema yako Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo Mfalme, asante kwa kuachilia maarifa haya, asante kwa kuachilia mafunzo haya, asante Bwana kwa kuachilia kibali chako watoto hawa, asante Mungu kwa kuwatembelea usiku wa leo.
Asante kwa sababu umetupa nafasi ya kuweza kuyaongea na kuyanena maandiko yako ya kifalme. Naomba Bwana uyapige muhuri, Yesu, muhuri wa Roho yako Mtakatifu. Kila aliyesikia andiko hili Bwana, uliweke chapa katika moyo wake, liweke kumbukumbu Bwana, umpe namna ya kuwa na ufahamu wa kutekeleza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, leo ni siku njema kwako, unaenda kuwafungua, unakwenda kuwaweka huru, unakwenda kuwatoa katika katika jina la Yesu.
Ninaamuru kila nguvu za kuzimu, kila roho za Balaamu, kila roho za Hamani, kila roho zote za chafu zinazofanya kazi kinyume na mapenzi yako Bwana, nazibomoa kwa jina la Yesu Kristo ali hai.
Hawatabaki jinsi walivyo, hawatabaki jinsi walivyo katika jina la Yesu. Hila zote zinazowanajisi leo zinabomolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Kazi zote za uchawi, kazi zote za uganga, kazi zote za ushirikina, kazi zote za mambo yote ya giza kwa jina la Yesu zilizofanyika kuzimu kwa kujua ama kwa kutokujua kwa mtu huyu, alihusika hakuhusika, wengine walienda ndugu zake wakamtaja kule, kwa jina la Yesu.
Unajisi, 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 kila unajisi walioupata katika ulimwengu wa roho, kila unajisi walioupata katika ulimwengu wa mwili, kila unajisi walioupata Bwana, jana
Mafundisho ya Balaamu, siri za Balaamu anazozitumia kuwafunga watu, nazifuta sasa hivi, nazifuta kwa damu ya Yesu. Nafuta hiyo nguvu, hilo wingu linalotembelewa Balaamu kwa jina la Yesu, wingu la uganga, wingu la uganga, ushirikina, waliochotwa miguu wakapelekwa kwa waganga, nyumba zao zikaanza kupata shida, ndoa zao zikaanza kupata shida.
kila unajisi walioupata Yesu, kila unajisi walioupata kila unajisi walioupata Yesu, wafutie wafutie wafutie
Yesu, nafuta na laani hilo agano, na laani hilo agano la kuzimu, agano la Balaamu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine walichotwa miguu wakapoteza kazi, wengine walichotwa miguu wakapandishwa tena cheo, wengine walichotwa miguu wakaanza kupata shida, wakaanza kupata magonjwa.
wafutie Yesu katika jina la Yesu, wape uwezo, waijue kweli na hiyo kweli itaweka huru, waelewe katika nuru, waelewe
Kwa jina la Yesu napitisha damu ya Yesu kwenye kila agano Bwana, kulifuta, kulifuta, kulifuta mafundisho ya Balaamu, mafundisho ya Balaamu. Napiga hizo silaha zao, napiga hizo silaha zao za maagano kwenye makaburi yao, makaburi ya ukoo, makaburi ya ukoo, kwenye waganga, waganga na viringe vyao, walikaa mahali kwenye viti, kwenye viti na hata meza za kichawi, wakafanya maagano.
waijue kweli Bwana, na hiyo kweli itaweka huru.
Nafuta kwa jina la Yesu, nafuta hiyo maagano yanayobeba maarifa ya Balaamu, kufunga watu, kuwafunga watu, kuwalani watu.
Oh Bwana, yake katika Yesu, ujasiri
Wengine wamepelekwa kule wakaanza kuwa wazinifu, wakaanza kuwa walevi, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu wameleta mateso juu ya watu katika jina la Yesu.
wafungue Bwana. Nani atakaye mlaani aliyebarikiwa? Nani anayemlaani aliyebarikiwa? Oh, kinywa cha baraka hicho Bwana kilichofanywa laana kigeukie kuwa baraka tena.
Kumbe alipita tu mtu akamwonea wivu, kumbe alipita tu mtu akamtamani, akapeleka kwa mganga, nyumba imevunjika.
Oh, baraka zao zidumu kuwa baraka, baraka zao baraka Yesu, baraka zao zidumu kuwa baraka katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, hayo machozi ya huyo mama nakemea kuanzia leo. Aliyefanya hilo jambo akamtumia maarifa ya Balaamu, na achilia nguvu za Mungu juu yake, na achilia moto wa Roho Mtakatifu juu yake katika jina la Yesu.
Bwana, oh, watetee watoto wao, watetee watoto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na laani hilo agano lake, agano la mizimu, agano na wachawi, agano na waganga linalotesa nyumba hii.
Watetee watoto wa mtu katika Bwana
Bwana ukawaokoe. Wengine walitakiwa wapandishwe kazi, nisikilize, wengine walitakiwa kupandishwa kazi, cheo mahali fulani, una entitlement, lakini umekaa miaka mingi.
ushindi
Rama shataramoseke.
Oh Yesu, leo ni leo Bwana,
Yoyote aliyekuendea kwa mganga, yoyote aliyekuendea kwa mganga, wewe aliyekuendea kwa mganga akachukua hicho cheo chako, akachukua hiyo nafasi yako, alitumia maarifa ya Balaamu. Hizi siri ziko wazi tangu zamani. Kwa jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hicho kiti anachokalia.
jina
Kikawake moto. Yoyote aliyekuendea kwa mganga, yoyote aliyekuendea kwa mganga, na achilia damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Moto ukapite kwenye hicho kiti anachokalia.
Kwa jina la Yesu.
Haki yako haitapotea, haki yako haitapotea, haki yako haitapotea.
Kwa jina la Yesu.
Bwana kurejeshe sasa hivi, Bwana kurejeshe sasa hivi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukaone dira mpya, ukaone dira mpya, mwanga mpya pale ulipo, ukapate kibali.
Yes. Macho yao yatiwe nuru, mikono yao iwe safi.
Hauwezi kupoteza kibali, ni taito yako. Ukiongea na boss hawakusikilizi, ukipeleka proposal hazieleweki, ukijaribu kuandika havieleweki.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ukapate maarifa kuanzia leo, ufahamu wako ufunguliwe.
Yes. Kibali chako Bwana najitoa
Umezunguka kwenye maombi, unadhani una shida wewe, kumbe wamezunguka kule juu wakafanya kwa bosi wako, akikutazama hauoni kibali. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nafungua mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kwenda kiwango kingine, mwaka wa kufanya mabadiliko katika jina la Yesu. Huyu Balaam lazima afe, huyu Balaam lazima afe, hii roho lazima ife na ihukumu kifo katika jina la Yesu.
afe leo, afe leo, afe leo, jina la Yesu.
Sikilize, kwenye ndoa yako kuna sehemu unapata shida. Saa nyingine mume wako amemzunguka, wameweka mazingira tu, wakachota vitu, wakafanya vitu. Anawezekana aliyekufanyia hivyo ni mtu wa hovyo tu, lakini akakurusha, mume akapotea, mume hashikiki ama mke hashikiki. Ni hizo roho, ni alienda tu kwa mganga, ni hela ndogo 500 inatosha kufanya hayo. Katika jina la Yesu, pepo za uganga, nguvu za uganga, uganga wa kuzimu, uganga wa kuzimu, uganga wa kale, uchawi wa kale, uchawi wa kutumia majini, katika jina la Yesu, achia hiyo ndoa, achia hiyo kazi ya huyo mama, achia hiyo kazi ya huyo baba, achia kibali chake, achia maisha yake, achia taaluma zake katika jina la Yesu. Tunakataa roho ya Balaamu leo kwenye maisha yetu. Mwaka huu hakutakuwa na uchawi wala uganga. Maarifa yanayotembea mjini kutumia uchawi na uganga kila siku, tunakataa. Hauta apply kwenye maisha ya mtu anayesikiliza audio hii katika jina la Yesu. Bwana atufungulie maarifa, atufunulie maarifa ya kimungu tuweze kujua siri zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana akatusaidie. Asante Bwana. Roho ya Hamani, roho ya Hamani. Hamani alifanya plani za kuzunguka Mordekai. Mordekai alikuwa very innocent, very innocent kama wewe. Anafanya kila kitu kwa uaminifu. Lakini Hamani akamzunguka. Akasema nitamuonyesha pepo la kuzimu unayotesa watu, unaonea watu walio waaminifu. Wamefanya kwa uaminifu, mmewazunguka. Wamelipwa mateso. Wamefanya kwa uaminifu, mmewalipa mateso. Pepo la Hamani, pepo la kuchongea, pepo la kugombanisha, pepo la kuharibu, katika jina la Yesu na kulaani kuanzia sasa. Hicho cheo unachotumia, hiyo faida unayotumia kwa sababu ya jasho la mtu mwingine, kwa sababu ya kumuumiza mtu mwingine, katika jina la Yesu, kama ulivyotaka kumuua Mordekai na ukafa wewe Hamani, leo kila uliyejaribu kuharibu maisha yake yakaharibike maisha ya yule aliyekutuma wewe, pepo la kuzimu. Roho iliyonyanyuka ya kutengeneza uchonganishi, uchonganishi na mabosi, uchonganishi na mazingira ya kazi, uchonganishi katika jina la Yesu, pepo la kuzimu, Bwana akakulani kwa namna ulivyotaka kumuua huyo mtu, karia yake, shule yake, ulivyotaka kumaliza maisha yake, ndoa yake, Bwana akamaliza ya kwako maradufu katika jina la Yesu. Kama jinsi ambavyo Hamani alitundikwa kwenye kile chombo alichoandaa kumtundika Mordekai, katika jina la Yesu, Bwana akurudishe pale. Tunahamisha, tunahamisha, tunahamisha. Hebu endelea kuombea hiyo hali yako. Ombea, ombea. Kuna jambo ambalo unaliombea wewe, kuna kitu ambacho umeshaona sasa, umepata hiyo point. Hebu naomba uendelee kuomba. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Nguvu Yesu,
Hizo roho umeshajua jinsi ya kuweza kuomba. Geuza yoyote aliyekufanyia kitu.
tumie nguvu, tukutumie
Hebu omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Rusha moto kama uwezi, rusha moto wa Roho Mtakatifu.
tumie nguvu zako, pia nguvu
Yes, peleka damu ya Yesu.
Yes, yes, yes. Peleka, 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 peleka. Usikae, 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 usitulie.
Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu ili kushinda, nguvu za Roho Mtakatifu ili kushinda, nguvu za Roho Mtakatifu ili nguvu za Roho Mtakatifu Bwana.
Haya mambo ni very real. Peleka, peleka, peleka. Ofisini kwako peleka. Ukifunga macho unaona ofisini. Ukifunga macho unaona wanaokuzunguka. Ukifunga macho unaona nyumbani kwenu. Hebu jaribu kupeleka moto, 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 moto. Dai vitu vyako walivyovizunguka, dai, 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 dai.
Oh, katika jina la Yesu.
Kama unahitaji mtoto, dai kwa staili hii ya kukemea hizi roho.
Oh, katika jina la Yesu.
Kama unadai mafanikio, dai kwa staili hii walizunguka.
Oh, jina la Yesu.
Is either walienda kwa mganga ama walifanya namna nyingine ya fitina.
Oh,
Naomba wewe endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, omba, omba. Claim, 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 claim.
yes, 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 yes.
Claim hizo haki zako, ziclaim, ziclaim. Endelea kuomba, usitulie, usitulie, usitulie. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nabomoa hizo nguvu za kuzimu, mapatano yote, mikataba yote, vitu vyote walivyotoa kwa waganga, wakaja kuviweka mahali, wakavivaa mikononi, wakavivaa viunoni kwa ajili ya kuvitembelea, kwa ajili ya kupata biashara, kwa ajili ya kupata heshima kazini, ili waweze kuwaharibia watu wengine.
Jina la Yesu, jina la Oh, uhuru, tangazo la uhuru linapita, tangazo la uhuru linapita, tangazo la uhuru limepita, tangazo la uhuru limepita, tangazo la uhuru limepita.
Kwa jina la Yesu, na viwasha moto na viteketeza. Mwaka huu hakuna uganga utakaa juu ya kichwa chako. Hakuna mtu mwenye uganga atakayesimama juu yako wewe akawa na nguvu kuliko wewe.
Mateka wote wameachiliwa, mateka wote wameachiliwa, mateka
Viongozi wanaotumia uganga watashuka chini. Utaongea kwa sauti na utisho, utazungumza, utasikika, utatisha kama walivyotisha wana wa Israeli walivyopanda katika mfalme wa Moabu, katika jina la Yesu.
ndio mateka wote wameachiliwa. Thank you,
Hebu wewe endelea kuomba, endelea kuomba. Unaweza kuingia mahali ukapata heshima fulani, unaingia mahali unaongea, unapata utisho fulani, watu wanakusikiliza, lakini wanasema huyu bosi asikilizaji watu huwa ni mkali sana.
yes, yes, yes,
Ukiingia wewe wanajua kwamba wewe una utisho. Hebu omba hicho kibali, uganga usiwe juu yako hata kidogo.
Bwana, katika jina la Yesu,
Mwenye uganga anayetumia dawa kupata nafasi popote na kutawala, yeye awe chini yako.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu.
Ukiingia wewe ndio unakuwa mkubwa. Hebu omba, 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 omba.
Yes, Jesus.
Huwezi kuingia mahali unakuta mtu anatumia uganga, hata elimu hana kama wewe, lakini ana nguvu kuliko wewe, anakukemea kama mtoto mdogo.
Kuingilia kati Bwana, kama sio wewe kuingilia kati, watu hao wataenda wapi? Kama sio wewe Yesu wataenda.
Hebu kemea kwa jina la Yesu. Vunja hiyo hali, vunja hiyo hali, vunja hiyo hali,
Oh, tukuza nena, pokea sifa, heshima na pokea sifa, heshima na adhabu.
vunja hiyo hali kwa jina la Yesu. Rama sheteremese rimo satarama shaka, katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you.
Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Yes, Lord Jesus. Yo, Lord Jesus.
Siku hii yote tutatembea na maombi haya, ni maombi ya kushindana.
Lord Jesus, Lord Jesus.
Endelea kuomba.
Oh, wajaze, wajaze, wajaze.
Ukiendelea kuomba kwa utawala, kama uko nyumbani kwako ni mwanamke, nyumba yako imevamiwa, tawala hiyo sehemu kwa jina la Yesu.
Wajaze kule nyumbani kwao, wajaze kule nyumbani kwao, wajaze kule kwenye chumba chao, wajaze sebuleni, wajaze mahali popote wanapotumia kusikiliza live streaming hii Bwana, wajaze.
Sema natawala, mimi natawala. Uganga uliofanyika mahali hapa hautakuwa na nguvu juu yangu, hautakuwa na nguvu juu ya mume wangu. Hata kama ni mwanaume, fanya hivyo kwa mke wako katika jina la Yesu.
Yes, yes, kwa jina la Yesu.
Watu wana matatizo ya ndoa, awe ni mwanaume awe mwanamke, hizi kesi ni nyingi sana, divorce zinaendelea mtaani.
Yes,
Katika jina la Yesu, hebu tawala hiyo ndoa, utawale na ofisini kwako.
kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Ukienda kazini kesho, utembee kwa mamlaka. Pita omba kwenye ofisi, pita omba kwenye corridor na authority.
Kibali, kibali, kibali. Yes, kibali, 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 Bwana, kibali katika jina la Yesu.
Omba, omba, hata kama ni kimoyomoyo, omba kwa jina la Yesu. Tawala, ondoa hiyo roho. Ni situation na tawala mahali. Ukiingia inasema wewe haujasubmit kwa waganga, kwa hiyo wewe utakaa chini ya huyo ambaye mwenye uganga.
Katika jina.
Haiwezekani. Geuza, geuza, geuza hilo shauri, ligeuze hilo shauri, ligeuze kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes,
Nafikiri umepata pointi jinsi ya kuweza kuomba sasa na kutembea na hii siku.
yes, yes.
Nia yetu ni kutafuta tu hii kick start of the day.
Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Jesus. Watie nguvu watoto wako Bwana.
Yes. Bwana kubariki.
Watie nguvu watoto wako waombe.
Kabla naomba tu utulie, utulie niweze kuomba kwa ajili yako.
Watie nguvu watoto wako.
Niweze kuomba kwa ajili yako. Taendelea na maombi tena. Bado una siku nzima, ndio kwanza mwanzo. Kama umetapika, umeona chochote kile, ni ishara nzuri, unatakiwa useme ili uweze kusaidiwa vizuri, ukamilishe hiyo deliverance. Wengine wanaona viti ofisini, wengine wanaona matukio yanaendelea ofisini. Mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu sana. Yes, Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Sasa nataka tu niombe kwa ajili yako. Yes. Kama unaweza ukatulia, weka mkono wa kulia juu. Very important, mkono wako wa kulia. Mkono wako wa kulia. Mkono wako wa kulia. Yes. Baba, katika jina la Yesu, funga macho. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Bwana. Asante kwa neema na kibali. Watu hawa Bwana ambao umewafanya wasikie neno lako siku ya leo na maarifa haya ya kimbingu. Tunashukuru kwa ajili ya maarifa haya, mfalme wa amani. Asante kwa sababu wamesikia Bwana na wako tayari sasa kutenda.
Roho Mtakatifu, my best friend, uko kila mahali, hata pale alipo rafiki yangu huyu, wewe pale upo. Wewe unamjua kuliko mimi ninavyomjua, na wewe unamuona hata mimi simuoni sasa. Ninakuomba Bwana ukaseme na moyo wake, ukamtawale sasa, ukamuongoze. Usiku wa leo anapoenda kulala, mfunulie Bwana mambo yote uliyokusudia kumfunulia. Sema naye Bwana, fanya ishara na miujiza, fanya ishara na maajabu Bwana kwenye maisha yake. Yesu, mwaka huu asiende kubakia kama alivyokuwa. Hizi roho ambazo zilituzunguka miaka mingi zikafanyika siri, watu wengi hawakuzizungumzia Bwana, ukatupa maarifa leo ya kuzungumzia jinsi ambavyo zinaathiri maisha yetu. Ninaomba Bwana ukatusaidie kuvuka hivi vihunzi, tukaruke hivi vihunzi Bwana, tuingie level nyingine Bwana, tukivuka uganga, tukivuka uchawi unaoshindana na sisi kwenye makazi na mijini ambako kila mahali watu wanatumia uchawi na uganga kwenye mabiashara Bwana, tuvuke hivyo vihunzi. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, msaidie mama huyu, msaidie baba huyu, katika jina la Yesu. Kila roho zilizoachiliwa juu yake Bwana ukazipangue, ukampe kushinda na zaidi ya kushinda. Holy Spirit, na kuomba Bwana umpe nguvu na ujasiri wa kusimama katika maombi haya. Naomba kwa yote yule anaendelea kuomba, Bwana muimarishe, Bwana muinue, Bwana msaidie, mvushe katika maombi haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Bwana Yesu awabariki sana. Oh. Yes. Bwana awabariki sana. Asante kwa kushiriki maombi. Tunawapenda. Tunawapenda wote. Alfajiri, asubuhi kabla ya kwenda kazini, mchana saa 6, fanya hivyo. Kama tuliombea sadaka yako kwa ajili ya jana, ukaitoe kadri ambavyo Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Lakini hakikisha unafanya hivyo. Kama uliandaa sadaka yako, hakikisha unafanya hivyo, unaipeleka sehemu ambako Roho Mtakatifu atakuongoza. Lakini ukishindwa, peleka sehemu ya watoto yatima, wajane na kadhalika. Yes, tutumie comment tuambie tunaendeleaje, unaonaje maombi haya? Usiache kutuambia na sisi tutajua sehemu za kuboresha. Tunajua hatuwezi kukidhi kila hitaji la mtu, lakini Bwana Yesu anatusaidia. Asante Bwana Mo Demand from Mtwara. Yes. Oh, Kawil msema nawashwa mikono especially wa kulia ni experience wakati wa maombi. Aha. I say, naomba utu inbox namba yako ya WhatsApp. Tunahitaji kudili na wewe sasa hivi. Sasa hivi tu. Sasa hivi. Kawil, tuma namba yako kwenye, tuma message kwenye WhatsApp. Tutakupigia kwenye WhatsApp. Jaribu kuhandle some few calls. Amina, amina. Promoter biashara, nyimbo inaitwaje? Tumepiga nyimbo kadhaa, sijui ni ipi unamaanisha. Iliyokuwa inaimba muda ule tunasali. Oh. Tajaribu kuangalia, tutakwambia. Usijali. Lakini angalia ni Boaz Duncan. Kwenye YouTube utaona nyimbo zake nyingi. Probably utapata kujua ni ipi ambayo tulikuwa tunapiga. Asanteni sana. Bwana Yesu awabariki jamani. Neema, asante. Amen.